Mechi imeisha 1-0. Pengine kipi ambacho positive Yanga amekifanya, kipi ambacho negative Simba amekifanya mpaka kupata matokeo ya aina hii?
Ambacho positive Young Africans wamekifanya ni kwamba strategic football, yani kujua nyakati gani tunakwenda kushambulia, nyakati gani ambayo tunabaki kwenye eneo letu. Ukiwatazama hata Djigui Diarra leo kacheza tofauti, mipira mingi alikuwa anaitupa anaipoteza, kwa maana ya kwamba hawamjui mpinzani, walikuwa wanataka akae na mpira mguuni waone ni kitu gani anataka kukifanya, lakini pia wamlazimishe kufanya makosa kwenye eneo lake. Anapofanya makosa kwenye eneo lake, wanakuwa karibu na eneo la mwisho, hata kama ikitokea mpira hawana wao, hadi wenzao waje kutoka kushambulia kuja eneo la mwisho, wanatumia muda mrefu, tayari wanakuwa wameona mpinzani ni kitu gani ambacho anakuja kukifanya. Kwa hiyo Gamondi akawa amesoma mchezo vizuri na akawa ameweza kupata lesson nzuri. Sasa kwa bahati mbaya Simba hawakuweza kukitambua hicho, wakawa wanatamani kumiliki mpira, mwisho wa siku hawapati nafasi nzuri ya kutoka kwenye eneo lao kwenda kushambulia. Ukitazama ukiniambia clear chance kwamba hii hapa Mukwala kapata afunge, haikuwepo. Ina maana Simba wakashindwa hata kutengeneza clear chances, nafasi tu wakashindwa kutengeneza. Kwa hiyo mwisho wa siku mchezo ukawa mgumu, lakini pia Young Africans walikuwa wakifika eneo la mwisho hawakai na mpira mguuni, one touch unaachia, one touch unaachia. Tazama aina ya bao ambalo anakuja kufunga, anaipokea Dube, anaachia, inamkuta kwenye njia Max, anakwenda anaweka mpira ndani ya kamba. Kwa hiyo ndio kitu cha tofauti ambacho kimekuwepo, na nilitegemea Fadlu anaweza akausoma mchezo kipindi cha kwanza akabadilika akaja na mbinu tofauti, kwa maana ya kwamba transition wakati mchezo unaendelea, lakini kwa bahati mbaya kipindi cha pili wamerudi vile vile, ingawa sasa kipindi cha pili dakika za jioni Young Africans tayari wana alama zao, kwa hiyo wakaona na wenyewe wakaanza kumiliki, kugusa na kucheza.
Tumeshuhudia free flowing attacking football kwa pande zote mbili, kutoka kwa Gamondi, kutoka kwa Fadlu. Kipi ambacho unaona kwamba free flowing football inataka wachezaji ambao wana kasi, wana speed na wana maamuzi? Je, kwa Simba ulikiona hiko?
Kuna namna ambavyo nilikiona walikuwa na flow, walikuwa wanatupa mipira kutoka eneo moja kwenda eneo nyingine, lakini walikuwa wanatumia zaidi eneo la katikati, wakimtumia Joshua Mutale kufanya movement pamoja na Jean Charles Ahoua. Jean Charles kachelewa kuingia kwenye mchezo, lakini Mutale alikuwa anajaribu kudrive. Tatizo likawa moja, mipira ilikuwa inachelewa kufika eneo la mwisho. Mutale anakaa na mpira muda mrefu, ina maana haimkuti Mukwala. Mimi Mukwala siwezi kulaumu kwa sababu hajapata zile clear chances. Baadaye Fadlu akaamua kwamba mpira ukienda kwa goalkeeper ukiwa kwenye defense ile line, Chamo pamoja na Chefendo wanatupa mipira mirefu kama mliona, kwa sababu akaona njia ya kupita kwenye kiungo kwa ajili ya ile free flowing football imekataa, basi tutupe mipira mirefu, ikakataa, lakini akawa ana opt kwamba Mutale anarudi chini, anapokea mipira, anakuja nayo kujaribu kutengeneza nafasi kwa Mukwala, lakini kwa bahati mbaya tunaifahamu quality ya defender za Young Africans. Umetazama namna ambavyo Job alikuwa anakwenda anapiga zile sliding tackles, umetazama Baka ambavyo alikuwa anaweka mili kuhakikisha kwamba anamzuia mpinzani. Kwa hiyo pia hicho kimeweza kupelekea kutokuwa na uhuru wa kuweza kucheza vijana wa Simba kwenye eneo la mwisho.
Pacome Zouzoua wenyewe wanamuita ni dribbler. Pengine mtazamo wako kutokana na kile alichokionyesha katika mechi hii ya leo?
Yes, ni dribbler, ni mchezaji mzuri. 1v1, 2v1, 3v1 bado anaweza akakuofa kitu. Zile locomotive feints in combination na real feints, kwa maana ya kwamba kutumia mwili, kutembea na mpira huku ana move, ana uwezo wa hali ya juu sana. Kilichokuwa kinamkosti leo kama vile kuna kitu cha ziada alikuwa anataka kukifanya, kuonesha. Kwa hiyo ule uhitaji wa zaidi ukamkosti, hatukuwa tunaona baada ya kuwa umemove ile, umepiga zile feint, cha mwisho unafanya nini? Una execute nini eneo la mwisho? Kwa hiyo ile pasi ya mwisho ilikuwa anashindwa kuitoa, ndio tu kilichomkosti. Lakini angefanikisha kupiga mipira ambayo inafika baada ya kufanya zile feints, tulikuwa tunaongea mengine. Ni mtu na nusu, ana quality lakini pia ana endurance, kwa maana ya kwamba anaweza kupull. Tazama Aziz Ki alikuwa afanye moves nyingi, lakini bado ungeweza ukasema uende ukapime calories ambazo amezitumia au kilomita alizotembea. Pacome ametembea kilomita nyingi, amevuja calories nyingi, lakini bado ilikuwa inaonekana yeye ana energy kuliko Stephane Aziz Ki, kwa maana ya kwamba ukiachilia mbali zile feints ambazo anaweza kufanya, ana endurance pia kwenye mguu kama unavyoweza kumzungumzia Maxi Mpia Nzengeli. Kinachosaidia kingine ni endurance, uwezo wa kustahimili wakati mchezo unaendelea. Ndio hicho kimeweza kuwasaidia Young Africans kufanya vizuri, kwa sababu inakuhitaji wewe mchezo wakati unaendelea, pamoja na yote unayoyafanya, usioneshe aina moja ya uchovu kwenye ndani ya kiwanja, ili uweze kucheza dakika zote kwa uhimili ule ulio sawa.
Pengine kitu choni tuhitimishe kwa kusema hiki. Je, ulitegemea matokeo ya aina hii katika mechi ya leo?
Nilitegemea matokeo ya aina hii. Nilitegemea kwa nafasi kubwa nilitegemea Young Africans wanapata ushindi. Kwa sababu gani? Ambacho nilikuwa nakiamini kwamba ni timu ambayo ni ile ile, muunganiko ni ule ule, ni timu ambayo imezoea inavyofanya kazi, lakini Simba bado walikuwa wanajaribu kutengeneza. Kwa mfano mchezo uliopita wa Simba Day, sikuona Simba wanatengeneza nafasi seriously. Kwa hiyo nilikawa najiuliza, imeshindwa kutengeneza nafasi dhidi ya APR, je, dhidi ya defense system hii watakuwa na nafasi ya kuweza kutengeneza nafasi? Kwa hiyo mwisho wa siku nikawa naamini kwamba kutakuwa kuna ugumu. Though in football anytime kitu chochote kinaweza happen.
Kwa hiyo nikategemea, lakini bado niliwapa nafasi kubwa Young Africans na ndio wamekuja kukifanya mpaka kuweza kupata nafasi ya kufunga bao.
Bwana Gift Choni, mimi nikushukuru sana.
Asante sana.